Iringa. Wakenya waendelea kupinga mswada wa fedha huku wengine wakiandamana kutoka miji mbalimbali ya Marekani. Na katika michezo, wadau wa soka Chuo Kikuu cha Iringa watoa maoni yao juu ya tetesi za usajili kuelekea msimu ujao wa mashindano. Ninatumai hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital popote pale ulipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Jina langu ni Ashura Ali. Tafadhali karibu ungana nami. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa Dr. Blandina Kisaurike ametangaza rasmi uzinduzi wa kozi mpya ya elimu ya masuala ya fedha, yaani financial literacy, kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania itakayotolewa ndani ya chuo hicho kuanzia Julai 22 mwaka huu. Mwanahabari wetu Akulini Masai ana taarifa zaidi.
Amesema hayo wakati wa mahojiano na UoI Digital ofisini kwake kuwa lengo la kozi hiyo ni kuwawezesha wananchi kukabiliana na changamoto ya elimu ya fedha. Sambamba na hayo, amesema usajili wa kozi hiyo utaanza rasmi tarehe 1 hadi tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu, huku vigezo vyake ni kwa yote aliyemaliza kidato cha 4 na kuendelea.
Lengo la kozi hii ni kufikisha elimu ya fedha kwa Watanzania wote. Hii kozi imelenga kuwafikia makundi makuu matano au sita. Kwanza ni kundi la vijana, kundi la wanawake, kundi la wajasiriamali wadogo na wakati, kundi la wakulima wadogo, kundi la watu wenye ulemavu, lakini pia na kundi la wavuvi. Sasa sisi hii kozi hii tunasema ni training of trainees, kwa maana kwamba tuna certify financial literacy educators ili waweze kutoa elimu kwa makundi ambayo nimesema awali. Sifa za mwombaji ni kuanzia kidato cha 4, na muda wa hii kozi kwa full time itakuwa ni siku 10 na kwa part time ni siku 20. Application zitaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 15 mwezi wa 7, na kozi rasmi itaanza tarehe 22 mwezi wa 7.
Nao baadhi ya wanafunzi na wafanyabiashara maeneo ya Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza umuhimu wa elimu hiyo ambayo itawawezesha kukabiliana na changamoto zote za kifedha ikiwemo kupanga matumizi yao ya kila siku.
Kutokana na hii kozi ambayo financial literacy itakayoanzishwa hapa Chuo Kikuu cha Iringa itawasaidia wanachuo kupanga matumizi yao, bumu na kadhalika.
Ndiyo, umuhimu upo wa kutolewa kwa hawa wafanyabiashara kwa sababu mara nyingi matukio kama haya yanakuwa yanajitokeza sana hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Rais wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Pentekoste Chuo Kikuu cha Iringa amewataka wahitimu wa jumuiya hiyo kumtanguliza Mungu kwenye safari yao mpya ya maisha mara baada ya kuhitimu masomo chuoni hapo. Jenok Naftari ana taarifa zaidi.
Mahafali hayo yamefanyika katika ukumbi wa Sansi Block ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, huku mwenyekiti wa jumuiya hiyo akiwaasa wahitimu wote kumtukuza Mungu huku wanakokwenda na kutengeneza familia bora.
Leo tupo katika mahafali ya mwaka wa tatu, yani wahitimu katika Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa kweli imekuwa ni mahafali ya baraka sana. Tumekuwa na vijana wetu, lakini pia tumekuwa na mgeni rasmi kutoka South Africa. Tumeambatana pia na maaskofu. Kwa kweli limekuwa ni jambo la baraka sana. Kipekee sana kama rais wa PSA, nimefurahi sana kuwa na vijana ambao pia wamefurahi sana. Nimefurahi kuwa na watu ambao pia wanamtukuza Mungu. Kipekee sana ninaombea vijana wangu ambao sasa wanahitimu siku ya leo kwamba wanakokwenda pia ni hatua nyingine ambao wanakwenda kuianza. Tunajua ya kwamba unapokuwa unamaliza hatua moja kwenda hatua nyingine, basi ni hatua ya kwenda kuanza maisha mengine. Hivyo basi nipende kuwaombea vijana wangu wanakoelekea pia kule wakaanze maisha mapya, lakini pia wasimsahau Mungu kwa sababu ni Mungu aliyewafanikisha katika hatua hii ya masomo. Wengine wamehitimu degree, lakini wengine masters, na pia wengine pia wamemaliza certificate.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa jumuiya hiyo ametoa ushauri wake kwa wanafunzi wenzake ambao wamehitimu kumtegemea Mungu kwa kila kitu, kwani yeye ndiye muweza wa yote.
Sana. Kwa hiyo wanapoenda huko, wengine watakuwa baba, wengine watakuwa mama, waende tu wakatunze familia zao vizuri, wakawalee wengine vizuri, lakini pia wasaidie wale ambao hawajafikiwa na watu wa kuwasaidia, na pia wamtegemee Mungu kwenye kila kitu, maana Mungu wetu anaweza sana, anaweza sana. Mungu hawezi kukuacha kama unamheshimu au unamtegemea, lazima afanye jambo kwako au akuwezeshe kwenye mambo yako yote.
Nao baadhi ya wahitimu ameeleza furaha yao kwa kufanikiwa kushiriki kwenye ghafla hiyo na kuwa miongoni mwa wanafunzi wahitimu ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Ninayo furaha kabisa siku ya leo, nimehitimisha miaka 3 Chuo Kikuu cha Iringa. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nipo leo kwenye sherehe hii maalum ya PSA. Maana ya PSA ni Pentecostal Student Association, maana yake kwa Kiswahili ni jumuiya ya wanafunzi wa Kipentekoste. Ni jumuiya ya wanafunzi wa Kipentekoste kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu na vyuo vya kati. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha sherehe hii, na pia tunashukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa kwa kutuwezesha ili kuweza kufanya sherehe hii nzuri.
Na hapa ndipo sherehe za kuaga wanafunzi wa mwaka wa tatu Pentecostal Student Association kama PSA zimefanyika. Na nikiripoti kutoka hapa Sans Block First Floor, mimi ni Jeno Kinaftali wa UoI Digital.
Taarifa yake Jenok Naftali inatukamilishia habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi na tutaungana naye Halima Nasor.
Kuelekea mwisho wa mwaka wa masomo vyuo vikuu 2023-2024, wafanyabiashara na wakazi wa Semtema kata ya Kihesa mkoani Iringa wameeleza hali ya kuzorota kwa biashara zao wakati vyuo vikiwa vimefungwa. Wameyasema hayo wakati wakizungumza na UoI Digital na kueleza namna ambavyo hali ya biashara inavyodorora wakati wa likizo na kupelekea wengi wao kufunga biashara kwa kipindi chote cha likizo.
Changamoto inakuwepo kwa sababu wanafunzi ndio asilimia kubwa sisi tunategemea asilimia kubwa biashara zetu sisi. Kwa hiyo imekuwa ni likizo ndefu mno. Kwa hiyo kwa maana hiyo biashara zetu zinakuwa zimelala kwa upande mwingine.
Kipindi cha likizo biashara shule zikishafunga biashara kidogo inakuwa ni haina biashara kidogo ina mapato yanashuka, huwa inakuwa haijachangamka sana na shule ikiwa bado hazijafunga.
Kwenye swala la biashara bodaboda, kiukweli sana kuna ugumu zaidi, yani kuna ugumu tena kuna ugumu sana. Kwa mfano hii Semtema, yani Semtema nzima tunabebwa sana na wanachuo. Kwa hiyo kwa mfano chuo, yani chuo kishafunga, na maana watu wanakuwa ni hawapo, wanakuwa ni wachache sana. Kwa hiyo hizi barabara zote zinakuwa tu nyeupe. Kwa hiyo ndio maana biashara zetu za bodaboda kuna msimu na msimu. Chuo kikifungua hela zinakuwepo, ila chuo kikifunga ndio maisha yazidi kuwa magumu. Kwa hiyo kuna wengine, kuna mabosi wengine wanachukua pikipiki wanaondoka nazo. Kuna mabosi wengine wanaweza kuvumilia shida zetu.
Hiyo ndiyo mitazamo ya wafanyabiashara pamoja na wakazi wa Semtema juu ya biashara zinavyokuwa pindi ambapo wanachuo wamefunga vyuo. Nikiripoti kutoka soko la Semtema, mimi ni Halima Nasoro.
Shukrani sana Halima Nasor kwa habari hizo za biashara na uchumi. Mtazamaji, na sasa tuungane na Neema Milton kwa anga la kimataifa.
Ikiwa ni lengo la kupambana na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali, Rais wa Mauritania Mohamed Ould Ghazouani ametoa wito nchi za Afrika Magharibi kuungana ili kuweza kukabiliana dhidi ya ugaidi huo. Aidha, katika mahojiano yake Ghazouani kabla ya uchaguzi wa rais nchini kwake, huku akiwa anazindua kampeni yake kabla ya uchaguzi mkuu wa Juni 29, amesema lazima eneo zima likubaliane kisiasa ili kuweza kupambana na hali ya kutoweza kuwa na usalama. Hata hivyo, kiongozi huyo anayegombea muhula wa pili kama kiongozi wa nchi katika taifa hilo lenye watu milioni 4.5 ambalo lipo baina ya kaskazini na nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, huku akisema pia hali ya usalama katika kanda ya jangwa la Sahara sio nzuri sana, imekuwa ni mbaya.
Moi, je considère que la région doit dégager une volonté.
Ninadhani lazima kanda zima ifikie makubaliano ya kisiasa ili kupambana na hali ya kutokuwa na usalama. Kama kundi la nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara G5 halifai, basi lazima tutafute kitu kingine cha G. Ukweli ni kwamba kitisho ni cha dhati, na mimi sio mmoja wa wale wanaofikiria leo kwamba nchi zinaweza kukabiliana na ugaidi kama ugaidi dhidi ya nchi moja peke yake.
Wananchi wa Kenya wanaoishi kwenye nchi za mbali kama vile Marekani wamefanya maandamano kutokana na mswada wa fedha uliowekwa na serikali ya nchi hiyo ili kutokomeza madeni. Aidha, raia wa nchi ya Kenya wameendelea kupinga mswada huo kutokana na hali duni ya maisha na pia upatikanaji wa fedha kwa nchi yao.
There were 204 members of parliament who voted
Hata hivyo, raia wa Kenya wanaomba kutoruhusiwa kwa mswada huo wa fedha kutokana utazidi kuleta hali duni ya maisha kwa sababu ushuru utazidi kuwa mkubwa katika nchi yao.
Ati ile pesa sisi tunatumia familia zetu nyumbani ati itawekwa 16% VAT. Swali ni hii, tayari sisi tunafanya kazi hata 20 hours a day ndio tusaidie wenzetu huko nyumbani. Na kwa nini tunawasaidia? Ni kwa ajili hawana kazi. Kenya unafundisha mtoto ana kazi, mama yako ana kazi, baba yako ana kazi. Tukikuja hapa ni sisi tu. Kwa hivyo hii bili ya kuchukua pesa zetu zenye tunapeleka nyumbani, itabidi tusipeleke pesa nyumbani.
Serikali hatutaki kitu kwao, tunawaambia bora wasitumie force. Hii kitu watu wamekataa, hakuna kuamend, hatuitaki na tuitaki. Na akisign hiyo kitu ajue amesign, future yake imeisha hapo. Ana run the risk ya kukuwa the first president mwenye atakuwa for only one term, na hiyo itafanyika.
Asante sana Neema Milton kwa habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutapita viwanjani. Nikusihi endelea kusalia nasi. Wadau na mashabiki mbalimbali wa soka Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni yao juu ya tetesi za sakata la usajili wa mchezaji Clatous Chama ambaye amekuwa gumzo kwa sasa kutokana na kuhusishwa kuelekea kwa mabingwa wa soka hapa nchini Young African. Mwanamchezo wetu Salimu Msuya ana taarifa zaidi.
Wachambuzi na wadau mbalimbali wa soka wametoa mtizamo wao juu ya usajili huo, huku wakidai usajili wa Clatous Chama kuelekea klabu ya Yanga utakuwa ni wenye faida kutokana na uwezo ambao ameudhihirisha mchezaji huyo.
Kwa upande wangu nikasema sakata la Chama toka ameanza kufika Tanzania na hivi sasa unaweza kaona kila msimu takriban misimu mitatu akiwa anahusishwa kuelekea katika upande wa pili na nasemea kuna upande wa Yanga. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nikasema ni aina ambayo mchezaji ambaye ameshajiwekea heshima yake akiwa katika klabu ya Simba, lakini pia uwezo ambao ameonyesha katika misimu mitatu na inadhihirisha kuwa hamna klabu ambayo itashindwa kumkataa Chama. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wakasema Yanga wanahitaji huduma ya Chama, lakini kwa upande wangu mimi nikiangalia kikosi cha Yanga kwenye kikosi cha kwanza huenda anza asianze, ila kikubwa Gamondi atanufaika nacho akimpata Chama ni kuwa na wigo mpana wa kikosi. Hapa nasemea sometimes unaweza kaona wachezaji wa Yanga wanaweza kaumia. Mtu kama Pacome Zouzoua msimu uliopita unaweza kaona ameweza kuumia kupata majeraha, lakini alikuwa anakosa mbadala wake kuweza kucheza katika nafasi hiyo. Kwa hiyo kama Chama akienda kujiunga katika klabu ya Yanga anaweza kuongeza wigo mpana wa kikosi na kupelekea Yanga kuwa na wachezaji wengi ambao wana uimara zaidi na kuweza kukava nafasi ambazo kama mchezaji wa kikosi cha kwanza anaweza kuanzia benchi.
Kwa upande wa shabiki wa mpira ameeleza namna klabu ya Simba itakavyoathirika endapo Chama ataondoka klabuni hapo, kwani amekuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya kubeba ubingwa mara kadha.
Kweli Chama kwa upande wa klabu yetu ya Simba ni mchezaji mzuri, alikuwa mchezaji mzuri na ni mchezaji mzuri. Sisi tunampenda sana Chama, lakini kutokana na mipango na mikakati ya Simba tunaitaka kuijenga Simba mpya. Sasa hivi ni msimu wa usajili na tumesikia upande wa pili klabu ya Yanga inamhitaji. Kuhusu klabu ya Yanga kumhitaji Chama, kama itatokea ameondoka kwenda Yanga, tunaona kwamba itakuwa ni ataacha pengo Simba, kwa sababu kwa baadhi ya mechi ukijaribu kuangalia mechi za mwishoni mwishoni hapa tusaidia saidia kutubeba, kwa sababu ilikuwa inaonekana timu yetu kidogo ina udhaifu kwenye eneo la ushambuliaji. Hivyo Chama kama kiungo mshambuliaji alikuwa anatusaidia sana katika kufunga magoli ya muhimu. Lakini kama itatokea amepata nafasi ya kwenda Yanga, nafikiri kwa Yanga pia ataenda kuisaidia Yanga, lakini kwa sisi wana Simba hatutofurahi kwamba akienda Yanga, kwa sababu itakuwa ni ametushushia heshima kidogo Simba, kwa sababu ni mchezaji bora, alikuwa mchezaji bora Simba. Kwa hiyo nategemea viongozi wa Simba watajaribu kuangalia kwamba watafanyaje, lakini kama itatokea ameenda Yanga basi hatuna la kufanya, kwa sababu pia mpira mwisho wa siku ni biashara.
Naam, na hayo ndiyo maoni ya baadhi ya wachambuzi na mashabiki wa mpira kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wakielezea sakata la mchezaji Clatous Chota Chama kuvigonganisha vigogo vya Kariakoo, yani Simba na Yanga. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Salimu Msuya, UoI Digital.
Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha, tujifunze lugha adhimu ya Kiswahili kutoka kwake Anastasia Filimbi.
Karibu sana katika kipindi cha msamiati wa leo, kipindi ambacho kimelenga kujifunza lugha kutoka katika misamiati ya Kiswahili kwenye lugha ya Kiswahili. Na leo nimekuja na msamiati kirukamito. Ningependa moja kwa moja tukaungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Wao wanaelewa nini kuhusiana na msamiati kirukamito?
Iringa. Leo naenda kutoa maana msamiati wa kirukamito. Ni mtu ambaye anapenda sana kula kula.
Leo naenda kutoa maana ya msamiati wa kiruka mito. Maana yake ni maji yanayotiririka mlimani.
So, tumetoka kuwaona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakijaribu kutoa maana ya msamiati kirukamito. Na maana ya msamiati kirukamito ni mwanaume anayeoa na kuacha mara kwa mara. Na mimi napenda kukutungia sentensi isemayo Juma anapenda kuruka mito sana. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati kiruka mto. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa kijamii Instagram na YouTube @UoI Digital. Ulikuwa nami Ashura Ali, asante na alamsik.